Naitwa Paul Alex Rweyemamu na nimefurahi sana kukutana na wenzangu ambao tulikuwa nao Tiper. La msingi ni kwamba sijaona katika nchi hii, sidhani kama kuna mahala ambapo ulikuwa na vijana ambao walikuwa wazalendo professional kama Tiper. Yaani mi naamini kabisa kwamba baadhi ya vijana ambao nilikuwa nao pale ndio walikuwa labda baadaye, kama wasingekuja Tiper, labda walikuwa maprofessors wa engineering, processing. Yani walikuwa ni vijana wa ajabu sana, wazalendo wa hali ya juu. Na leo hii nimeshukuru sana kwamba kumbe walijikusana huku wakaunda chombo ambacho wanaita Ex-Tiper, na leo hii tumekutana hapa. Nimefurahi sana kuwaona na shukuru kwamba wanapanga kwamba waendeleze hiki kikundi chao, waendeleze, washirikiane kwa raha na matatizo, na ningewaomba sana kwamba waendelee kukikuza, tukikuze na kusudi na watoto wetu na familia zetu, labda baadaye watakuja kukumbana huko mbele ya safari, wasaidiane katika hali na mali. Hawa vijana ambao wengine niko karibu nao hapa nimeshukuru sana kuwaona kwa sababu ndio walikuwa msingi wa Tiper, yani walikuwa ndio wanasimamia Tiper. Hawa kina Mponera. Mponera alikuja pale baadaye nikamwona kama anaingia, anataka kuingia kwenye siasa siasa. Alikuwa azungumzi sana, lakini akizungumza anajua huyu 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 ana mambo yake, huyu amepanga mambo yake. Sasa mgradi kwamba alikuja kuwa lawyer baadaye, kutoka processing kuwa lawyer naye haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi ndogo. Na walivyokuja vijana kutoka university nikamwambieni, jamani, hii mambo ya msitegemee kuvaa makoti meupe hapa sasa hivi. Ondokeni, nendeni pale chini kule. Kama ni welding, mfanye welding kwa mikono, sio theoretical. Na nashukuru sana baadaye wakaja kuwa really good professionals. Na sina mengi kwa kweli ya kuongeza hapo, ni kuwashukuru sana kwamba wameunda kundi lao hili, na nadhani itakuwa vizuri kuliendeleza kwa sababu inaweza kuwa msingi na vijana watakaokuja nyuma wajue kwamba Tiper nani, kutokuwepo Tiper sasa hivi ni janga la taifa, ni janga la taifa, kwa sababu leo hii tungekuwa na refinery, na wakati ule sisi tuliokuwepo kwenye position zile tulikuwa tayari tunajipanga kwamba ipanuke, ipanuliwe, kwa sababu market ya products za kutoka Tiper zilikuwepo Burundi, Rwanda, Uganda, Malawi, watu walikuwa, tungekuwa na refinery kubwa, tungekuwa tunazalisha petroleum products ndio tunapeleka kule. Lakini njama za Tiper kufa mimi niliziona nilipokuwa South Africa huko, nikazungumza na watu pale, kumbe mipango ilikuwa tayari imeshasukwa, imeshaandaliwa kwamba refineries ndogo zife. Lakini refineries ndogo kwa nini zife?
Sio umbui, ni ukweli ni huo kwamba tungekuwa na Tiper a bigger refinery, nchi hii tungekuwa mbali sana. Na sina mengi zaidi, sina mengi zaidi. Ujumbe nadhani umefika na ujumbe umefika kwamba kama ikiwezekana basi ianzishwe refinery nyingine kusudi nchi hii tujitegemee. Uganda watakuwa na refinery, kwa nini sisi tusiwe na refinery? Tena ingewezekana wakati ule Uganda wangezalisha crude oil, sisi wenyewe ndio tungekuwa tunaiprocess. Anyway, sina mengi zaidi. Sina tabia ya kuzungumza sana lakini nadhani ujumbe umefika. Nashukuruni sana. Nadhani wenzangu hapa nao wanaweza kuwa la kuchangia. Asante sana.
Asante. Asante MC. Nachukua nafasi hii kumshukuru mzee wetu Mzee Rweyemamu ambaye alitupokea mwaka 1989 tukiwa mainjinia wachanga baada ya kumaliza chuo kikuu. Alituwekea misingi, tukaendelea vizuri, tukagawanyika katika idara mbalimbali, wengine wakaenda maintenance kuwa wakubwa, wengine wakaenda production wakawa wakubwa, wengine wakaenda kwenye mipango wakawa wakubwa. Tunasema asante sana, mpaka kiwanda kinafungwa, mainjinia wote tulikuwa na nafasi nzuri kutokana na uongozi mzuri wa Tiper. Tunashukuru kwa walioanzisha umoja huu wa kukutana baada ya miaka 23. Tumefurahi, tumekutana, tumekumbushana mengi, na tunamshukuru Mungu kwa wale waliotangulia. Mungu awalaze mahali pema, na sisi tuliopo tuendelee kuendeleza nchi yetu kwa yale tuliyoyapata na tunayoendelea nayo. Mungu atusaidie. Namshukuru Mzee Rweyemamu sana sana na viongozi wengine wote ambao wakuwepo hapa kwa siku ya leo na waliopo hapa, tunawashukuru Mzee Mnisi, Mzee Abdul na vijana wengine tunawaita vijana, lakini walitufundisha wakati tunaingia Tiper. Tunasema asanteni nyote, na tunaomba umoja huu uendelee ili tuendeleze kusaidiana na kuongozana katika kipindi ambacho tutakuwepo hapa duniani. Asante sana.